Sijaendelea kuhubiri, niseme wazi, nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa
Amen.
wa viwango vya juu sana.
Amen.
Nitakapomaliza mafundisho haya na utukufu utakaokuwa hapa utakuwa mwingi sana. Sasa ujiandae kuona uwepo wa Mungu mahali hapa. Amen. Nasema hivyo nikiwa rohoni, sio katika mwili, katika roho. Nataka nisome kitabu cha Daniel kupitisha maneno fulani ambayo yanahusu nyakati za mwisho, alafu nitaendelea na somo letu linaloendelea kutembea na Mungu katika nyakati za mwisho. Daniel sura ya pili mstari wa 44 na 45. Aliyepata asome katika lugha ya Kiswahili. Daniel sura ya pili mstari wa 44 hadi 45. Kuna watu hawakuweza kufika kwenye masomo ya vijana, na washauri sana kesho mjitahidi kufika, maana tumeona vijana wengi wakipotea inapofika maeneo ya kuoa na kuolewa kwa sababu hawajui cha kufanya. Naomba mjitahidi kufika, msipuuze kwamba mko rohoni sana, mnakosea ninyi hawa hawa ambao mnasema mko rohoni. Naomba mjitahidi kufika, lakini sikubembelezi, maana najua ninafanya kazi kwa wakati wangu. Muda wangu ukiisha nitamaliza kufanya kazi, nitaenda nyumbani. Sasa jitahidi ufike uweze kusikia. Asome mtu aliyepata.
Danieli 2 mstari wa 42.
44 hadi 45. 44.
44.
Toa sauti ili ifike kwenye.
Amen. Danieli 2 na ule mstari wa 44 nitasoma kama ilivyoandikwa. Na katika siku za mfalme hawa Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautauangamiza milele.
Ndio.
Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Bali utavunjwa ufalme hizo zote vipande vipande.
Ndio.
Na kuziharibu na kusimamisha milele na milele. 45. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na kwa kuwa vilivunjika vunjika vile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
Yes.
Na ndoto hii ni ya hakika na tafasiri yake ni thabiti.
Amen. Amen. Mshangilie Bwana katika andiko hilo. Nataka niseme kwamba neno la Mungu limeandikwa katika nyakati za kinabii. Maanake Biblia ni kitabu cha kinabii. Imeandikwa kwa kutafasiri nyakati, wakati na matukio na majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nilikwambia kwamba manabii walikuwa wakichukuliwa wanapelekwa mbele ya muda. Kama huu ni mwaka wa 2022, anabebwa katika roho anapelekwa mwaka 2040. Anaanza kuona kinachoendelea katika miaka hiyo, alafu anatoa taarifa kabla ya muda. Daniel aliziona nyakati ambazo leo nazizungumzia. Akiwa katika roho akaona ile sanamu ya Nebukadnezar, na baada ya kuiona ile sanamu ya Nebukadnezar alitafuta kujua tafasiri. Sasa akawa anatolewa tafasiri na mtumishi wa Mungu Daniel. Anasema ule mstari wa 44 kwamba and the days of these final 10 kings. Kiswahili maana yake ni kwamba katika siku za wale wafalme wa mwisho 10. Yangu inasema hivyo. Yangu imeandika final 10. Maana yake wale wafalme 10. Na ukizungumzia wafalme 10, nafikiri nyinyi mnasikia vyombo vya habari wanasema habari ya mataifa 7 bora G7, kuna mataifa 10 bora G10, kuna mataifa yanaitwa bora katika uchumi, katika siasa, katika zana za kivita, kijeshi na kijamii. Yaani wana vitu ambavyo inaonekana kwamba wao wameendelea sana kuliko mataifa mengine. Inaitwa mataifa bora. Na unaweza kuyataja baadhi ya mataifa kama Amerika, unaweza kuzungumzia Urusi, unaweza kuzungumzia Ujerumani, Japani, Korea. Haya ni mataifa ambayo katika dunia yanaitwa mataifa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kwamba katika Uingereza pia katika mataifa haya, anasema katika siku za wale wafalme 10, wale wa mwisho. Kwa maana halisi nasikia utukufu sana. Wakati huu wa mwisho, Utukufu ni mwingi sana. Wakati huu wa mwisho tunapozungumzia wafalme 10, tuna maana kwamba tayari tumeshafikia nyakati hizo. Tunaishi katika nyakati za wale wafalme 10 wa mwisho. Haleluya. Maana yake ukisikia mataifa mengine ni bora kuliko mengine, tunaishi nyakati za wale wafalme 10. Anasema naye mfalme wa mbinguni anasema kwamba shall the God of heaven, Mungu wa mbinguni, shall set up a kingdom, atauthibitisha au kujenga ufalme wake, nor shall its sovereignty be left to another people. Maana yake ni kwamba katika nyakati ambazo kuna wale wafalme 10 wanaotawala dunia, mataifa bora yenye viongozi bora duniani, anasema kwamba wakati huo huo Mungu wa mbinguni atauinua ufalme wake. Haleluya. Hivyo tunaondoa ile taswira na picha kwamba dunia imeharibika, watu wameoza. Wakati huo ambapo mataifa bora na wafalme 10 wanafanya kazi, anasema Mungu wa Israeli atainua ufalme wake na kuujenga na kuuthibitisha. Anasema ufalme huo hautaweza kuharibiwa. Haleluya. Na naomba usikize vizuri sana. Na maana yangu ni kwamba katika wakati huu ambao tunaishi, katika kipindi cha wafalme 10 wa mwisho, atainua vijana ambao watakuwa wamekaa katika ufalme wake na hawataweza kuharibiwa. Hawajanielewa bado. Wakati huu tunaposikia kwa dunia imeharibika, atainua watumishi ambao hata shetani hataweza kuwaharibu. Katika wakati huu atainua vijana ambao ufalme wa giza utashindana nao, lakini haitawezekana. Nyakati hizi ambazo tunaishi za wafalme 10 wa mwisho. Haleluya. Atainua makanisa yenye ibada ya kweli, yenye Mungu wa kweli, huduma ambazo zimembeba Mungu wa kweli. Anasema na hizo huduma, anasema ni ufalme wake, na ule ufalme ni ufalme wa Kristo. Atauinua kiwango cha kwamba hautaweza kuharibiwa. Wakati kuna mchanganyo wa nyakati za mwisho, kama alivyoona Daniel, nusu udongo nusu chuma, wakati ambapo kuna michanganyo katika imani, katika madhehebu, katika makanisa, nasikia utukufu wa ajabu sana. Wakati huo kuna vitu hivyo, yeye Mungu wa mbinguni, inashangaza. Daniel anaona vitu viwili. Mchanganyo aliuona, lakini wakati huo huo aliweza kuona ufalme wa Kristo umeinuliwa na umejengwa na usingeweza kuharibiwa na jambo lolote.
Amina.
Kuna watu hawanielewi, maana hata amen mshindwa, wananisikiliza tu kama hadithi. Narudia kusema, wakati huu ambapo kuna mchanganyo wa kutisha, kuna makanisa ya mashoga, pasta ni mwanaume anafunga ndoa na mwanaume, yapo makanisa Amerika yanafanya mambo hayo. Wakati huu ambapo kuna mchanganyo wa aina hiyo, anasema Mungu wa mbinguni, ashukuriwe Mungu wa mbinguni, atainua ufalme wake. Na mnajua ni ufalme wa Kristo, ufalme wa Masihi, ufalme uletao wokovu, sio dini kama nilivyosema jana, ufalme wa wokovu. Anasema ufalme wake utainuliwa, anasema na hakuna kitakachoweza kuharibu huo ufalme.
Amen.
Nini maana yake? Ni wakati ambao hatutaweza kuruhusu zile imani potofu zinazosema vijana ni wa kushindwa, wanawake ni wa kushindwa, sijui vitu gani. Unasikia wanasema hadithi za kushindwa na kuanguka, kushindwa na kuanguka. Hapana, anasema katika nyakati hizi za mwisho Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni atainua ufalme wake, anasema na hautaweza kuharibiwa na jambo lolote.
Amina.
Tunaelewana?
Amen.
Alafu anasema, namalizia, nor shall its sovereignty be left to another people. Hallelujah. Na utawala wa huo ufalme hautaachiwa watu wengine. Tafasiri yake ni hii. Hallelujah.
Amen.
Ikiwa watu wameokoka, hao watu ndio wanatakiwa kutawala katika ufalme wa Mungu. Tumeelewana kweli? Haina ruhusa ya mpagani na mtu wa mataifa Asiyemtambua Yesu kuja kutawala katika ufalme wa Mungu. Hao waliookolewa wakajazwa nguvu za Mungu, wakamjua Mungu aliye hai, hao ndio wataweza kutawala katika ufalme huu. Hivyo ni raha ya wateule kutawala katika dunia hii ndani ya Roho Mtakatifu. Ni raha ya wachungaji waliojaa Mungu kutawala katika kizazi hiki ambacho kimeharibika. Ni raha ya maaskofu ambao wamekaa na Mungu wa kweli watawale na kutangaza ufalme wa Mungu. Ni raha yao. Kwa nini? Anasema ule utawala wa huo ufalme hautaachiwa watu wengine, kwa maana watu wengine ni wageni, sio wenyeji wa ufalme huu. Haleluya. Wasiomjua Mungu wa kweli hawataweza kutawala katika ufalme huu. Wasiomjua Kristo hawataweza kutawala katika ufalme huu. Wasiookoka hawataweza kutawala katika ufalme huu, bali ni wale wenye ufalme na wa ufalme huu ndio wataweza kupewa muda na wakati wa kutawala. Ndio maana nilikwambia kwamba nasikia raha nikihubiri, ndio wakati wangu wa kutawala. Haleluya. Na kusema maneno yaliyo haki, kwa sababu ndio wakati wangu wa kutawala. Na amesema huu utawala hautakabidhiwa mpagani asiyemjua Mungu niliye naye. Unisikize vizuri. Huu utawala ndio nao hatakabidhiwa mtu asiyemjua Mungu wa Israeli. Ni lazima wale wenye ufalme ndio watapewa kutawala. Kwa hivyo lazima katika nyakati za mwisho uanze kuona watu walio nawiri kiroho, kiafya, kiufahamu, kimaisha wakiwa wameokoka. Hamjanielewa vizuri. Inafika mahali ambapo nakuta wapagani wanaishi maisha mazuri kuliko watakatifu. Makosa. Unanielewa kweli? Unakuta wapagani ndio wenye afya, watu wa Mungu ndio wanaumwa kila siku. Si sawa. Si sawa. Anasema ufalme na utawala wa ufalme huu hautaachiwa watu wengine. Na majua watu wengine maanake sio wenyeji wa ufalme huu. Yes. Inatakiwa makahaba kama wameshindwa maisha kule nje, waje kanisani wawakute watu wa kuwafundisha kuacha ukahaba.
Amina.
Kama wameshindwa, waje kanisani wawakute watu watakaowafundisha njia ya uzima. Utawala huu hautaachiwa watu wengine, utakuwa ni utawala wa watu wa Mungu aliye hai. Anasema na ufalme huu shall break, utavunja, crush, utasaga, consume, utaangamiza falme nyingine zozote. Anasema and it shall stand forever, na ufalme huu wa Mungu aliye hai utasimama hata milele. Kuna falme za kichawi, kuna falme za waabudu shetani, kuna falme za ushirikina, kuna falme za majini, kuna falme za wakuu wa giza. Kuna falme nyingi zinafanya kazi chini ya bahari, kwenye anga, kwenye milima, kwenye mapango, wapi. Hizo ni falme nyingi, falme za pombe, falme za ukahaba, zipo zinatawala. Lakini anasema wakati wa mwisho huu atakapoujenga huu ufalme wake, anasema utakuwa na uwezo wa kuzivunja na kuziharibu na kuzipotosha na kuziharibu zile falme nyingine zote katika jina la Yesu. Sasa unaona nguvu ya kanisa ilipo. Najua nasikia hamniitikii vizuri kwa sababu hamuelewi nasema nini. Nina maana hii. Kuna falme zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ni za kichawi, ni za kishirikina, ni za nguvu za giza, waabudu shetani, mizimu, miungu ya asili ya Kikuria. Ipo miungu mingi inaabudiwa katika nchi na Uislamu ukiwemo. Sawa? Anasema hizo falme zitakuwa nazo zinajaribu kutawala pia nyakati hizo za mwisho. Lakini ufalme wa Mungu utakapoanza kujengwa, utakapothibitishwa, utakapohakikishwa, hautasimama tu milele, lakini kabla ya kusimama milele utaingia vitani na falme nyingine. Haujanielewa? Kwa sababu kama kuna kuvunja, kuna kukushaga na kuna kuharibu zile falme na kuziangamiza, basi kutakuwa na pambano kati ya giza na nuru katika wakati huu wa mwisho. Yes. Haleluya. Na hivyo vita atavitengeneza Mungu mwenyewe. Sijasema kuingia kwenye maombi ya kupigana na shetani. Haujanielewa kufika hapo. Nina maana baada ya ufalme kuja, Ukajengwa, ukathibitishwa ndani ya kanisa, ndani ya watakatifu, ndani ya watumishi wa Mungu aliye hai, utakapothibitishwa duniani, ule ufalme wenyewe utaanza kazi moja kwa moja
Amen.
na utaharibu falme nyingine zozote. Sasa unaanza kunielewa, si ndio? Hakutakuwa vita kati yako wewe na ufalme wa giza, ila kutakuwa na vita kati ya ufalme wa Jehova na ufalme wa giza.
Amina.
Na kanuni ya Mungu aliye hai huwa hashindwi vitani. Nikupe taarifa ambayo huijui. Ukishindwa ni wewe. Siwahi kuambia watu nilikuwa nimeokoka nikashindwa, ni wewe. Narudia. Usiwahi kutoa ushuhuda wa ajabu, nilikuwa nimeokoka nikashindwa, ulishindwa wewe. Narudia tena. Kanuni ya Mungu wa Israel aliyeziumba mbingu na nchi huwa haingii vitani kuleta kushindwa, anashinda.
Amina.
Haleluya. Ndio maana anasema kwamba eti ule ufalme utakapokuwa umejengwa, umethibitishwa, umehakikishwa, umewekwa katikati ya wanadamu katika siku za mwisho, anasema ufalme huo utahakikisha mwisho wa safari unavunja, unaharibu na kuziangamiza falme nyingine zote.
Amina.
Nani amenielewa kufika hapo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Swali langu ni hili. Hizo shuhuda za kushindwa zimetoka wapi kanisani? Oh, nilikuwa si nimefanya nini? Oh, nilikuwa si nimefanya nini? Yakaenda yakawa, nimeacha njia, nimeanguka.